Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mtanzania mwenzangu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kwa ajili ya kujifunza habari ya ujumbe wa neno la Mungu. Jioni ya leo Mungu anatupa ujumbe unaohusiana na sadaka, ujumbe unaohusiana na sadaka, na siku ya leo tutajifunza namna sadaka inavyozungumza au kwa lugha nyepesi namna sadaka inavyoweza kunena juu ya mambo yetu ambayo tumekuwa tukiyaomba mbele za Mungu na tukitamani Mungu aweze kutujibu. Basi kabla ya yote naomba tuombe. Baba mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako Bwana. Tazama msikilizaji, Mtanzania mwenzangu, Afrika pamoja na dunia nzima. Tunaomba Mungu tupe kibali, tujifunze habari ya ujumbe wako. Baba utufundishe, Baba utufundishe watoto wako. Tunatamani kujua juu ya habari ya utoaji, maana iko nguvu kubwa katika utoaji, iko nguvu kubwa katika kukushukuru wewe. Tukijua thamani ya kukutolea wewe na kukushukuru wewe, hakika Mungu tutavuka viwango na viwango, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu Mtanzania, Afrika kwa ujumla, leo kama nilivyosema mwanzo, kichwa somo kinachosema namna gani sadaka inavyozungumza au kunena kwa mambo ambayo tumekuwa tukiyaomba na pia tunatamani Mungu aweze kutufanyia. Ndugu zangu, iko faida kubwa katika kumtolea Mungu sadaka. Iko faida kubwa kubwa sana katika kumtolea Mungu sadaka. Labda kabla hatujaenda kwenye faida, naomba tujue nini maana ya sadaka. Ndugu zangu, tunapozungumza sadaka, ni kitu cha thamani ambacho kinatolewa kwa Mungu, kitu cha thamani ambacho kinatolewa kwa Mungu, kama ilivyokuwa Mungu alivyomtoa mwana wake wa pekee Yesu afe pale msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, kwa ajili ya mwanadamu aweze kuokolewa. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee sadaka kwa ajili ya mwanadamu aweze kukombolewa baada ya mwanadamu kuasi, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, dhambi ya Adamu na Hawa. Dhambi ya Adamu na Hawa ikamfanya Mungu amtoe mwana wake wa pekee afe kwa ajili yetu, ili kusudi sisi wenye dhambi tuweze kuokolewa. Ndugu zangu, hiyo ndiyo maana ya sadaka, lakini iko faida kubwa ya kumtolea Mungu sadaka. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sadaka inanena na sadaka inazungumza. Unapomtolea Mungu sadaka yenye maana, unapomtolea Mungu sadaka inayotoka moyoni, sadaka yenye maana inayotoka moyoni kwa kuridhia na kwa moyo wa kupenda, hiyo ndiyo sadaka yenye maana na ni sadaka ambayo Mungu anaipenda. Ukisoma Biblia kuna watumishi mbalimbali ambao walimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, walijitoa sana kwa Mungu, walijitoa sana kwa Mungu. Mwisho wa siku tuliona zile sadaka ambazo walizitoa, walijiwekea hazina mbele za Mungu. Mwisho wa siku zile sadaka zikafanyika baraka kwenye maisha yao. Tutaanza kusoma Matendo ya Mitume kutoka ile sura ya 10, tutasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Wana wa Mungu, neno la Bwana linasomeka hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa, ukamwite Simeoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika alisema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili Katika watumishi wake wa nyumbani, na askari mmoja mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji, ndugu zangu, huyu ni Kornelio ambaye katika huduma yake, katika huduma ambayo Mungu alimpa, alitoa sadaka akiwahudumia watu. Alitoa sadaka akiwahudumia watu, na baada ya kuwahudumia watu ndipo malaika wa Bwana Mungu anawatuma wamwendee Kornelio wakimpasha habari juu ya kupokelewa kwa sadaka yake, juu ya kupokelewa kwa sadaka yake, maombi na sadaka zake kupokelewa. Kwa nini? Ni kwa sababu Kornelio yeye alikuwa ni mtu wa kujitoa, alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka, alikuwa ni mtu wa kusaidia watu, alikuwa ni mtu wa kuwasaidia watu wenye makundi mbalimbali, wenye makundi maalum, watu wenye shida mbalimbali, alitoa sadaka. Lakini mwisho wa siku tunaona sadaka inazungumza. Mungu anamwambia Kornelio kupitia malaika wake kwamba sala na maombi na sadaka zako zimepokelewa. Ndugu zangu, kuna wakati mwingi tumekuwa tukimwomba Mungu mambo mengi amekuwa akitutendea. Amekuwa akitenda wakati mwingine kwa sababu ya sadaka zako ambazo umekuwa ukizitoa. Umekuwa ukitoa nguvu zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Umekuwa ukitoa sehemu ya mali yako kumtumikia Mungu. Mungu anajibu sawa sawa na mahitaji. Lakini tuangalie Matendo hiyo ya Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampelekea juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwambia, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wajane ambao waliomboleza, walimwambia Mungu juu ya kifo cha Dorcas mtumishi wa Mungu ambaye wakati wa uhai wake alitoa sadaka za kupenda moyo, alitoa sadaka kwa uaminifu, aliwashonea makanzu wajane, aliwahudumia. Lakini ikafika wakati Dorcas akaugua akafa. Baada ya kufa, wale wajane walipopata taarifa juu ya kifo cha ndugu yao mpendwa mtumishi wa Mungu, wakaanza kuomboleza na kumwambia Mungu, inakuwaje? Ni nani atakayeweza kutusaidia kutushonea makanzu? Ni nani? Ndipo Mungu aliposikia maombi ya wajane. Kwa nini maombi yalisikiwa? Dorcas kuongezewa miaka ya kuishi ni kwa sababu ya sadaka. Ndugu wapendwa, sadaka inazungumza, sadaka inanena, sadaka inasikia, sadaka inatenda. Ndugu yangu Mkristo mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, toa sadaka kwa Bwana. Unapotoa sadaka usihesabu kama inapotea, lakini ujiwekea hazina mbele za Mungu. Mungu ataashiria baraka, Mungu ataashiria kibali kwenye maisha yako. Tujifunze wana wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana mabwana, mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu umenifundisha, umemfundisha Mtanzania mwenzangu, Afrika na dunia nzima. Baba, neno hili tukaliishi, tukakutolea wewe Bwana, mwisho wa siku Bwana, baraka, sifa na utukufu Bwana viinuliwe na wewe Bwana, ili kusudi na sisi Bwana tupate kubarikiwa na kuishi katika maisha yenye baraka na kubarikiwa. Kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen.